Dhati hakutaki amekuchoka eh.
Nafsi hai lazima iumie, ipitie changamoto. Nafsi hai. Nafsi hai. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Oh, oh. Inauma, inauma sana, inauma.
Ah, dada diki. We dada. Sister. Samani. Ah, we dada. Yaani sijui umeumbwa. Yaani ni mrembo. Walahi nakwambia. Tokea hii dunia inaumbwa sijaiona mrembo kama wewe.
Asante, ila hata wewe ni handsome sana.
Asante dadangu. Unaitwa nani kwani?
Mi naitwa Kendi, lakini najiuliza umewezaje kuniona kati hakuna binadamu anayeweza akaniona.
Ah, usijali dadangu. Wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwangu mimi kukuona. Umeelewa? Najua ni wengi wanaweza kukuona mrembo lakini wanaogopa kukuita labda. Lakini kwa mimi, mimi nimekukubali ese. Wewe ni mzuri sana.
Namaanisha mimi ni
Wewe Wijolly?
Inakuwaje?
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Mwanangu toka niko mbali naona kama unaongea na mtu afu maongezi yako yanaonyesha kama upo unaongea na mtu mwingine hapa hivi.
Peke yangu kivipi babu? Alafu unazingua ujue mwanangu. Kwa hiyo ni kituko au?
Kwani kuna mtu hapa? Au ushaanza kuwa chizi mwanangu?
Alafu unazingua babu. Oya sikia sekendi, huyu kashanitoa kwenye mood hapa sasa hivi. Nachoona mimi, andika namba zako, au then tutawasiliana au vipi? Oya vipi babu? Achana naye atakula ashakula kula mabangi yake huko. Ge basi namba au.
Samahani kakaangu, sina simu, ila najua mimi nawe tutakutana wapi. Hivyo shika simu.
Lakini dada, mwanangu kashazingua bwana.
Alo shemeji za leo. Kwani shemeji, toka ndugu yako amekufa, kwa nini ukanyagi hapa nyumbani? Hata kama una mambo mengi ndo unashinda kuja hapa nyumbani au nilikukosea? Sawa shemeji, shida yangu mimi nilikuwa nataka kuulizia kuhusu yule mtoto amekufa katika hali ya kutatanisha na upo kimya. Sawa, alikuhusu, najua huwezi jua uchungu wa mtoto kwa sababu wewe hauna, lakini mimi ninayejua uchungu wa mtoto ndio maana nimekutafuta ili nijue tunafanyaje. Mganga alisema yeye kuna uwezekano wa kumrudisha mtoto akawa hai. Sasa nakuta upo kimya. Sawa, nashukuru, ila mimi nitajua nitafanya nini.
Mganga, nimekuja kwa mara nyingine tena.
Hakuna shida. Nishaijua shida yako. Sogea ukae. Toa viatu.
Geuka nyuma. Viatu weka chini. Rudi kinyume nyuma. Kaa chini hapo. Najua nafsi inawasumbua sana, lakini usijali. Hiyo nafsi ili ionekane machoni kwa watu, lazima atokee kijana ambaye ametimiza miaka 18 ndipo anaweza kuiona hiyo nafsi. Na pili, huyo mwanaume lazima awe hajawahi fanya mapenzi na mwanamke yoyote yule. Hivi unadhani kwa usawa huu inaweza ikawa hivyo?
Mganga, sidhani, sifikirii kitu kama hicho kinaweza kaa kipo.
Basi hiyo kazi niachie mimi.
Sawa mganga.
Unaweza kuondoka.
Lakini mganga, naomba hii kitu iwe siri kati ya mimi na wewe, dadangu asije kujua. Akija kujua tutakuja kuzinguana.
Unaweza kuondoka.
Mganga, hizi ndala naweza kuvalia hapa au nikavalie?
Nimesema ondoka.
Dogo nani?
Ah, blaza. Yaani mtu anatoka ghetto afu unauliza ni nani yangu? Haya basi ni shangazi yangu.
Haki ya Mungu. Mdogo wangu unanishinda tabia. Mpaka mshangazi mdogo wangu.
Ah, hamna blaza. Unajua kawaida.
Sijui niongee nini aisee. Aisee kwenye ukoo wetu inaonekana mimi ndo hamna kitu.
Ah, hamna, usiseme hivyo.
Sema haina noma mdogo wangu, lakini jiangalie, unajua tena.
Ah, hata hivyo najiangalia sana. Unajua leo sijanani, si unajua jua kali.
Jua kali wapi? Wewe na koja nani?
Amini. Ah, sijanani kabisa.
Hey, sawa. Ni mtu wako au umemlipa nini?
Ah, hizo hela za kumlipa nazitolea wapi blaza?
Kwa hiyo dadeki.
Chuma changu. Kimefika hapa kimefua nguo zangu na zako, anapita hivi.
Naona. Hey. Aje kila siku anakaa anafua na nguo.
Au sio? Afu blaza. Hivi kweli wewe hujai kuna nini?
Mwanaume kuwa mdogo wangu hadi unaniuliza ni masuala ya kijinga. Nimewahi kuna nini? Kuna nini? Ongea, kuna nini?
Ah, mna.
Yaani mdogo kuniuliza mimi niwahi kuna nini? Hizo dharau mdogo wangu, hizo dharau kweli. Unazingua sana wewe.
Ila sema nini? Kama huja nani? Fanya mpango nani? Maana ukinani utafly mbona wewe mwenyewe?
Kuna nini? Haya nita nani? Maana sijui kuna nini. Si nita nani basi. Hamna mdogo wangu usiwaze. Kwa kipindi hiki, nita nani?
Au sio?
Unajua kwa sababu gani? Mdogo wangu leo kwenye mizunguko yangu nimekutana na bonge la demu babu.
We.
Oya, mimi sio jasiri kwenye hivyo vitu. Ila leo, nikazama mwanangu, yani leo nikipigwa kaza. Mtoto anapita hivi.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi huyo mtu kweli simjui.
Wewe Flora, naomba nisikie sawa. Haiwezekani mtu anakutumia text, anakutumia message, sijui mpenzi wangu umekula, sijui mara mpenzi wangu nakupenda. Mara anakwambia mpenzi wangu ukitoka hapo naomba tukutane, haiwezekani. Sawa, mimi sio boya sawa.
Kweli.
Mara huyo boya akitoka naomba tukutane. Sawa, sawa Flora.
Naomba uniamini, nakupenda mume wangu.
Wewe Flora, naomba nisikilize kwanza, nani mume wako? Mimi kwenu ananifahamu, mimi nimelipa mahari kwenu. Ninaomba utoke, uchukue kilicho chako, toka, sawa? Mimi sikujui na sikupendi na sijaifikiria kama nitakupenda. Naomba utoke.
Prince, hunipendi.
Sikupendi ndio.
Kwa hiyo maneno yote yale mazuri ulikuwa unaniambia, ulikuwa unanidanganya Prince.
Sister, sikia sawa. Muda wa kampeni sera ni nyingi, ninaomba uchukue kilicho chako, toka.
Kumbe wanaume ndio mlivyo.
Ndio.
Nakuchukia na utanikumbuka. Naomba simu yangu.
We, na ile begi lako vipi?
Ndio naondoka nalo, achana na vitu vyangu.
Chukua kilicho chako, toka.
Kabla sijaondoka, Prince, nakwambia kwa mara ya mwisho, utanikumbuka.
Nitakukumbuka kwa lipi, kwa mazuri gani uliyofanya?
Utanikumbuka.
Naomba utoke.
Ndio naondoka.
Usaliti wa mapenzi, ulipenda na umeachwa. Hey.
Ulimpenda kwa dhati, hakutaki amekuchoka.
Wako mwanangu. Wa vipi sasa? Wewe mwanangu umecheza kama Pele yani. Demu kashatoka mwanangu, mzigo wako nakusababishia sasa hivi hivi nakufanyia. Haya, poa poa.
Wapi hapo?
Mita fulani huko chini mwanangu, afu mimi unajua sijaitaga dem yani eti sinaga huo ujasiri.
Nakujua.
Lakini leo mwanangu, we nikashusha simu. Dada mambo.
Wewe huyo?
Sasa nani mdogo wangu unaongea na nani hapa kwani? Nikamwita.
Siamini yani.
Dem kasogea. Poa. Nikamwambia unaitwa nani? Hapo nimekaza nikauza nikakaa na hela unajua.
Au sio?
Mimi naitwa Kendi. Nikamwambia yani wewe ni mrembo sana afu toka dunia inaumbwa hii. Mimi sijaona mrembo kama wewe. Umeelewa? Hata wewe kakangu ni handsome, anajikanyaga kanyaga mimi pale ndo basi. Blind leo nimeitwa handsome.
Au sio?
Yeah. Nikasema shukrani bwana, shukrani. Akasema unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Kendi. Nikamwambia jina zuri. Sababu jina langu sijamtajia hapa. Sasa nikataja jina langu wenyewe unajua lile la village village.
Au sio? Afu nakutana na mtoto Kendi.
Asija kanishtukia. Mtoto Kendi. Hey. Nilichokifanya pale mimi nikamwambia kwa vipi tunafanyaje sasa? Ghafla akatokea yule dogo Fred yule.
Yupi Fredi wapo chini hapo?
Kaduka chini kanokonoko hivi kale kajamaa kanavaga tu miwani fulani hivi.
Nampata.
Dogo ameharibu mwanangu. Mwanangu dogo ameharibu. Yaani dogo anafika. Blaza vipi? Nikamwambia fresh. Inakuaje? Blaza, toka nipo kule naona unaongea peke yako. Hasa nashangaa mazungumzo yako yanaonyesha kama unaongea na mtu. Nikamwambia dogo, unaongea peke yako kivipi? Ina maana hichi ni kituko au? Akaniambia kituko kwani kuna mtu hapa? Nikamwambia dogo, ina maana hichi ni kituko au? Yupo wapi? Kwani kuna mtu hapo unaongea naye? Nikajua tayari kashavuta bangi zake.
Mimi nakwambia yule dogo mibangi yake ile inamsumbua.
Sasa bangi kama zile sijawahi ziona. Itakuwa toleo jipya kwa sababu sijawahi muona mimi akiwa na akili kama zile. Umeona bwana? Mimi nikamwambia mtoto sasa sikia. Huyu kashanitoa kwenye mood, unaelewa? Kwa hapa cha kufanya wewe chukua simu yangu andika namba then tutachekiana, sawa? Nikamgea mtoto kwa zala. Kwanza nilimpa hivi yani. Yaani kama mwenyewe na akiandika atajua yeye, kama andika atajua yeye.
Au sio?
Nikamwachia simu, andika namba. Nampa simu. Fred sio amekutwa na nini? Akakimbia.
Kakimbia yani kivipi yani kikimbiaje?
Yaani amekimbia kama vile ameona kitu hivi, amekimbia kishenzi. Maana nikajuza wewe hizi bangi za leo mbona sio za kawaida hizi.
Sema ule mimi nakwambia ule mibangi yake ile inamchanganya.
Sasa ndio hivyo sasa alivyoondoka mimi nikasema nikamwambia yule demu asikie atakuwa ashavuta bangi huyo. Wewe ni gate namba afu tutachekiana. Demu naye kabadilika. Mimi sina simu. Samahani kakangu, ila najua tutakutana wapi.
We.
Kwa hiyo chukua tu simu yako. Sasa mimi mtu mzima naelewa. Sawa sina mademu ila nina akili, najua kwamba hapa nishatemwa hapa.
Ah. Kwa hiyo umemwacha hivi vikaenda.
Sasa nitamwacha na nani? Nikageuka nikasema nige simu yangu bwana. Na mimi nikaivaa kauzu pale. Nikachukua simu yangu, nageuka na mwangalia kwanza mwamba aliyeniharibia. Nageuka nyuma tena nimwangalie demu. Hayupo naye amepotea. Mpaka najiuliza hii ni ndoto au inakuwaje ndugu? Mimi ninagundwa hizi na mademu.
Da.
Kwa mwanangu hapa sijui hata nampataje huyu demu.
Sema nini? Jina sikakutajia.
Anaitwa Kendi mwanangu.
Haina noma. We niachie mimi. Mimi najua nitalisave vipi.
Da fresh sema mwanangu yule dogo fresh. Namtafutia siku. Yaani akiona sijakutana na yule demu tena, amekwisha mwanangu. Na ile joko wewe wapi saizi mwanangu?
Hapa sasa hivi nataka nimpigie mtoto Joe hapo kwanza. Si unajua tena.
Jo tena.
Ah, uhakika.
Mdogo wangu sipata msangazi sasa hivi wewe.
Ah, mna si unajua.
Umesema hujafanya chochote uongo?
Eh, uhakika. Sasa hivi jua limetulia.
Dogo ni malaya. Sema na mimi nitakuwa malaya kwa yule dogo.
Au sio?
Kwa mimi kikoti langu maana naona joto sasa hivi hapa.
Sasa.
Alafu mida fulani hivi nadhani kuna issue moja tunaweza tukaongea. Sasa hivi ngoja kwanza niibuke maeneo, yani sasa siwezi kukaa.
Au sio?
Lazima nimtafute yule dem popote pale. Wewe endelea kulala.
Haina noma, mimi basi ngoja ni nani huko afu niende kwa mtoto Joe.
Haina noma mdogo wetu.
Ah, bwana.
Sister. Sister. Mambo.
Poa.
Sister. Samani. Naona uko sawa na muda umeenda. Huko unakoelekea ni mtoni na wewe ni wa kike. Ni hatari kwa afya yako. Shida ni nini dadangu?
Yaani kakangu hapa nimechoka, hata sielewi naelekea wapi, hadi nimechanganyikiwa.
Shida ni nini?
Achana nayo. Hivi hakuna guest karibu maeneo haya labda?
Ya, guest ipo. Ngoja nikusaidie mizigo yako twende.
Nitashukuru.
Ah, twende.
Asante.
Hivi dada, jumla ya malipo yote uliniambia ni kama shilingi ngapi? Sister.
Ni 100,000 tu kakangu.
Okay, 100,000. Hii hapa. Alafu naweza nikapata bahasha.
Naweza kupata.
Kuna huu mzigo utakupatia yule mgeni wangu ambaye nilikuja naye, sawa?
Sawa.
Eh.
Samahani kaka.
Bila samani.
Naweza nikapata namba yako ya simu?
Ya, unaweza kupata ila sio kwa sasa.
Ni kwa nini? Kwa nini inauma?
Lazima iumie, ipitie changamoto.
Usaliti wa mapenzi, ulipenda na umeachwa. Hey.
Odi.
Karibu.
Hivi kama sijalipa hela ya chumba,
Mbona tayari ameshakulipia hela ya wiki nzima?
Hela wiki nzima?
Yeah. Kuna mzigo wako hapa, ameniachia nikupe.
Wa kwangu mimi? Kwani mwenyewe kwa?
Ameshaondoka. Kwani yule ni nani yako? Hata usijali. Asante. Lakini mbona umeshangaa, ni nani yako kwani yule? Hata usijali, uwe na siku njema. Okay, thank you.
Ni kwa nini? Kwa nini inauma? Ama kweli kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Oh, oh. Inauma, inauma sana, inauma, inauma, oh. Ulimpenda ukamthamini ukamwamini, leo nataka
Mama, shikamoo. Kendi, vipi mbona hapo kuna shida?
We, Kendi.